Kwenye Motisha, yes, na kujua hasa. Na leo rafiki yangu bana, moja ya kitu ambacho baadhi ya watu ama watu wengi ambao wanafanya mazoezi ni kutaka kuondosha mafuta baadhi ya maeneo. Unaelewa eh? Yani inawezekana kuna dada zetu, mama zetu, kuna ndugu zangu, wazee wenzangu, maeneo fulani wanatamani kutoa mafuta. Umeona bana eh? Ehe. Sasa mwingine naamini kwamba kuna zoezi akilifanya atatoa mafuta eneo hilo tu peke yake. Yaani labda kama ni sehemu ya tumbo, basi akifanya hilo zoezi atatoa mafuta eneo hilo tu la tumbo. Lakini kumbe sio kweli. Mtaalam wa masuala ya afya na mazoezi, ehe, huyu ni mtaalamu wa mazoezi, anatuambia hili kwamba wadau wengi sana wanajisahau hapo na wanakosea hapo, kwamba anaamini bwana anatoa mafuta kwenye mikono tu, kwa wanafanya tu mazoezi ambayo ya kushughulisha mikono ndio kutoa mafuta kwenyewe. Kumbe anatuambia uhalisia wa jambo inatakiwa kuwa vipi na mafuta yanaondoshwa vipi mwilini kupitia mazoezi. Fahamike, hii ni kupitia mazoezi peke yake. Kosa gani tunalifanya hilo kwenye kuondosha mafuta kupitia mazoezi? Mwalimu huyo hapa akijitambulisha, mwalimu wa mazoezi anatuambia kosa hilo, lakini namna sahihi sasa ya kuondoa hayo mafuta mwilini kupitia mazoezi.
Bana, mambo vipi? Jina langu ni Alikadio, mkufunzi wa mazoezi kutokea Zanzibar Mamba Fitness. Bana, leo kuna kitu kimoja nahitaji kuzungumzia, nimeona watu wengi wakikifanya. Hii kitu kinaitwa spot reduction. Dhana ya mtu kuzani akifanya sit up nyingi akiamini zitampunguza mafuta tumboni, ama akifanya tricep dips akiamini mafuta ya mikononi yatayeyuka hapo hapo. Ukweli wa kisayansi ambao watu wasiojua ni kwamba mwili huchoma mafuta kwa ujumla, overall body fat, sio sehemu moja ya mwili. Je, sehemu gani ya mwili mafuta yanapungua kwa haraka zaidi? Sasa hapo inategemeana na genetics za mtu, hormone na mazoezi na diet, kwa combine vyote hivyo. But sio kwamba ukifanya mazoezi ya tumbo tu basi utapungua tumbo tu. No, bidi ucombine mazoezi ya cardio, HIIT cardio, kukimbia, mazoezi ya strength training, bila kusahau kukazia kwenye swala la chakula. Chakula ni kitu cha muhimu sana ukiwa unataka kupunguza mafuta tumboni hata mikononi. Hizo ni sehemu ambazo kama uzingatii swala la chakula, basi wewe kupunguza tumbo ni usahau. Bwana, ukitaka kunipata zaidi, ingia Instagram, search Official Cardio, utanipata. TikTok Official Cardio, utanipata. Karibu sana, nipo kwa ajili ya kukusaidia.
Motisha. Umeona bana eh? Kumbe kuna mazoezi ya ujumla ambayo unatakiwa kuyafanya, na umesikia hayo mazoezi ambayo mtaalamu wa mazoezi ametutajia. Unaweza kuyafanya hayo kuwa kama sehemu ya wewe kuondoa hayo mafuta, lakini wakati unafanya hayo mazoezi ni vyema kuzingatia aina ya vyakula ambavyo unatakiwa kuvila, lakini sio unajiendeendea tu ukiamini yani hapa ndo natoa yani mafuta. Sasa hapa tunakushukuru sana Bwana Mwalimu Kajo kwa namna nzuri na maelekezo ambayo umetupatia kuhusiana na swala zima la afya ya mazoezi. Bwana, tukirudi hapa tutakuwa na wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya Supertech.